Karibu tena. Wazazi walio na watoto wenye ulemavu katika kaunti ya Garissa wametakiwa kuwapeleka watoto wao kwenye shule maalum ili waweze kupokea elimu badala ya kuwaficha nyumbani. Wakizungumza wakati wa kutathmini idadi ya watoto wenye ulemavu mjini Garissa, viongozi walilaumu viwango vya juu vya unyanyapaa miongoni mwa jamii ambavyo vimesababisha wazazi wengi kukosa kuwapeleka watoto wao katika shule hizo maalum. Kwenye zoezi hilo, watoto zaidi ya 300 walipatikana na ulemavu wa aina mbalimbali, wadau wakitakiwa kutoa hamasa hasa nyanjani ili kuongeza idadi ya watoto hao kwenye shule maalum Garissa.
Ani haddaa dhaho nolosha wiilasheedaan iiga sheekeeya, maxaa iiga muhiimsan?
Wazazi, mnanisikia? Mnanisikia?
And they need affirmative action. And therefore, as you are Ni kampeni tulianza mwaka uliopita 2023, na hiyo ilitendeka Nairobi. Tukaamua tuhamasishe wananchi wa Garissa mwaka huu tufanye ile kampeni, ndo watoto ambao wanafichwa juu ya stigma na ile condition ya developmental disability waletwe nje, wapewe ile nafasi wale watoto wengine wanapewa, waende shule.
We were having a campaign called Don't Hide Me, Usinifiche, Haikarinina. That the kid is talking to the society, don't hide me, bring me out so that we can have many kids coming out and getting access to this. Then there was the issue of birth certificates, registration for birth, and even ID. So now we have talked to the Huduma Center, the CEO, I mean the branch manager was here, and we have agreed with him that he will facilitate, he will go to the villages, right to the bulas, to go and identify those, especially those who 90, we had 92 whom we have captured their contacts and everything, then they will be facilitated, inshallah.
Garissa Special School has only an enrollment of less than 30 children. You have heard the principal when he was talking, he said there are only 25 children here. So from the look of things, 336 children have already been identified. So this was kind of an enrollment drive for us, and we're willing to receive them, continue with the education.